Hatimaye Zuchu amefuta kila kitu ambacho kinahusu WCB. Sasa tunafahamu kwamba msanii akiwa amesainiwa kwenye lebo pale kwenye ukurasa wake wa Instagram na peji zake, mara nyingi huwa wanaandika yuko signed under record label ya WCB, na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Lakini kwa sasa kama ambavyo unaiona hiyo picha, Zuchu ameweza kufuta signed under WCB na amebakiza musician from East Africa Tanzania, lakini pia akaweka hapo akaweka farm GPG, hii sijui ni foundation gani au sijui nini, at good_people gang. Hii gang yake sijui ndio Konde Gang sasa. Haya, lakini pia akaweka Peace Money album ambayo imebakia, lakini hapa chini bado Diamond Platnumz kamfollow, yeye hajamuunfollow. Sasa hii ni moja kati ya kitu ambayo imeweza kuwa kubwa sana, kwa sababu haiwezekani msanii anajiondoa tu kiholela hivyo kwenye lebo, na hapa ndipo ambapo tutaona maajabu mwaka huu, kwa sababu itatuonyesha wazi ukubwa wa Zuchu kwenye lebo. Yani kile ambacho kwa nakizungumza watu kwamba bosi kutoka kimapenzi na mfanyakazi wake, hasara zake ndio hizi hapa ambazo tunaenda kuziona, kwa sababu ukifikiria namna ambavyo Zuchu ameweza kufanya hayo maamuzi na kufuta, unajua hivyo amefuta bila yani ni kama akafanya maamuzi yake yeye binafsi. Sasa hicho ndio kitu ambacho watu wengi hapa wanakizungumzia. Nimeposti hii picha kwenye ukurasa wangu wa Instagram, mjadala ukawa mkubwa sana, na wewe natamani nipate maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Zuchu ameweza kukifanya, kwa sababu ukikifikiria vizuri kwa ukaribu unagundua kabisa kuna namna unaona kabisa kwamba mahusiano ambayo alikuwa nayo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ndio yanasababisha hiki kiweze kutokea. Kwa maana gani? Kwamba msanii unajua hauwezi tu kuamka umegombana na watu afu ukaingia mtandaoni ukaandika, afu hapo hapo ukajitoa kwenye lebo na ukafuta details zote. Sasa hii inaonyesha nini? Kwa sababu Zuchu yupo kwenye mkataba na WCB na tunafahamu asilimia ambazo anaziacha pale kwenye lebo ya WCB. Sasa inawezekanaje tu msanii akaamua amekaa tu nyumbani, amegombana na wafanyakazi ambao ni watangazaji, akaamua kufuta? Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho hapa kinafanya sasa tuanze kuona mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu yalikuwa yana vitu vingi sana ambavyo watu wengi pia hawavielewi, kwa sababu ukiangalia kiukaribu zaidi, yani msanii anaachana na lebo mbona kiholela, mbona kama kienyeji sana? Yani Zuchu anafanyaje maamuzi kama hayo? Hiyo nguvu anaitoa wapi? Hasa hapo ndipo nimekutana na comment ya mdau mmoja akasema, unajua tayari ukishakuwa kwenye mahusiano na mfanyakazi wako, haya ndio madhara ambayo yanakuja kutokea, kwa sababu light kama angekuwa hayuko naye kwenye mahusiano, heshima ingekuwepo, lazima heshima ingefuata mkondo wake na asingeweza tu kujiondoa yeye mwenyewe kwenye lebo, yani kufuta tu utambulisho wa WCB kiholela kiasi hicho. Hii imeonyesha kabisa ni mahusiano ambayo yamesababisha Zuchu awe na maamuzi kama hayo, awe na nguvu ya kufanya kitu kama hicho, kwa sababu kufanya jambo kama hilo inategemea pia na wewe na bosi mna mahusiano gani, kuna nini kati yenu, umenielewa? Yani lazima kunakuwa kuna jambo ambalo linaendelea ambalo watu wanaliona kabisa kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuna moja mbili tatu ambayo inaendelea ambayo inampa nguvu Zuchu. Sasa yani kuna kitu ambacho kimempa nguvu Zuchu akaamua kufanya hayo ambayo ameweza kuyafanya. Kwa msanii ambaye anajua analipa asilimia kadhaa kwenye lebo yake, hawezi kufuta kiholela hivyo. Tunafahamu namna ambavyo wasanii wameweza kutoka pale kwenye lebo ya WCB, Harmonize, Rayvanny, Rich Mavoko, kuna vitu vingi sana ambavyo viliweza kutokea. Hatukuona ghafla hivyo. Yani kulikuwa kuna process, tunasikia fulani anajitoa kwenye lebo, process zinafuata mpaka mtu anakuja kuitoa ile undersigned kwenye record label, kunakuwa kuna process ambazo tayari wameshazifuata na mambo yote yameenda sawa. Lakini Zuchu kakaa tu kaamua kafuta kila kitu. Sasa hii ndio inakuja inaleta tafsiri ya kumanage mtoto wa kike, kwa sababu kuna baadhi ya management zimeshindwa kumanage wasanii wa kike kwa sababu ya namna ambavyo kumekuwa kuna hiyo trend ya kwamba watoto wa kike wanakuwa ni watoto ambao ni kwamba inakuwa ni ngumu sana kuwa manage, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo wanakuwa wanavifanya ambavyo vinachangia management inakuwa inapata wakati mgumu sana kuweza kuwa manage. So kwa Zuchu kuweza kufanya hivi, mimi binafsi naungana na comment za watu ambao wameendelea kusema kwamba amekosea, kwa sababu hakutakiwa kufuta hii kitu ya signed under WCB kwa vyovyote vile mpaka pale ambapo tungesikia announcement kutoka kwenye lebo. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo mimi binafsi naona acha watu waendelee kumwandama kwa sababu alichokifanya by professional sio professional. So toa maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter is Bongo
Lakini you paswa tuvumilia more, sababu a part of your WCB unahisi na kubomoa, haiwezi kukubomoa tena, ndio ilokutengeneza. Do you think it's easy mtu akutengeneza kukubomoa uliona hapa? Kubomoa ni Mungu mmoja. Mimi naomba nili address ili Juma, kelele ukome wewe. Kitakukuta kitu mwana kizaizai. Yaani hapo kama nakuona dread umezipaka black, umeziacha na bleach, ukome Juma, si mwanaume na ngai, amekukuta. No. Mimi nahisi pia Juma hayawezi kufukuzwa kazi. Umeelewa? Ni mambo ya kazi na mapenzi ni mapenzi. Labda ameamua kweli kukaa chonjo. Unajua lugha wanaongea watu wanaojamiana, sio lugha tunaotumia kama mimi. Ili jambo mkiliangalia kwenye uwazi na uhakika. Ila we Cox wewe, ma comment yako kuna muda wana yanakata. Kwa hiyo naomba niseme like sidhani kama ni time kama yani kama ni Wasafi haijajengwa tu na Juma Lokole, haijajengwa na Zuchu. Hapo kuna watu kibao wanaitegemea. Mnavyo portray, mimi mwenyewe nikasema kuna muda nilikuwa Wasafi mpaka WCB baby. So kuna kipindi kama na shobo. Kuna kipindi nilikuwa unaisababishia nini? Media matatizo. Gigi ndo kasababisha imefungiwa. Mimi ule muda nilikuwa nabidi nichinike chini ya kitanda kwani baby. Sitaki kukwambia nilikuwa napitia nini. Kwa hiyo wewe sasa wewe Juma Lokole tuna na kustress baby. Achana naye. Mimi nakushauri sasa hivi kuwa tu star. You need to be a star in and out. Be a star, yani be a star kabisa. Ni kuna vitu puuzia. Being Gigy Money ni nini nzuri kujielezea hisia zako, but trust me most of people wanakuchukulia kama yani you can't control your emotions. Watakuletea PTSD ya watu hao. Watakuletea magonjwa na Gladness Kifaluka, utakuja kulia siku live. Kuna siku utahisi maneno yako hayafikii. Kuna siku utataka kuongea. Me now I'm talking as a friend, not a hater, not anything. Ile jambo nyinyi mnalichukulia juu juu. Mitandao inaumiza. Mimi nakoseaga na nakosewagwa. Lakini why as humans we can live in perfect nini bracket kila siku. Kuna muda lazima tukosee. Na lazima ukikosea urekebishwe. Na kuna muda unarekebishwa ili kosa lako ukilifanya lionekane kwamba boy hapa leo huko sawa. Si umenielewa? Eh? Jamani, mtalipa miemko, mimi nitapanda ndege kesho kuja kusolve ugomvi. Mimi sipendi ya mambo. Kiukweli mimi niligombana vipi na Zuchu? Mimi Zuchu hatukugombana. Mimi Zuchu alinifuata akaambiwa, aliambiwa na Masha, which mimi na Masha sasa hivi tunaongea. Si ndio unaelewa maisha yalivyo? Ila mimi na yeye tumebaki kule kwenye hatuwezi kuulizana tena kwa nini ilikuwa hivi na hivi. Kwa haya mambo, kuna watu wengi wanawazunguka wanataka kuona WCB yenu inatangalama tangalama, inageuka geuka. Sasa kuna